Na mpaka huu Mtukula ofisi yetu ni mpaka wa tano, yani ukiangalia kwa volume za export zinazoenda nje Mtukula ni ya tano. Na kiasi cha mazao ambacho kinasafirishwa kwenda nje sasa hivi tumefikia tani 149,000. Kwa hiyo hii ndio inaifuatia Rusumo. Na kituo hiki pia kipo kwenye mradi wetu wa uboreshaji wa ofisi za mipakani, mipaka 7 ambayo ndio imepewa kipaumbele ni pamoja wapo na Mtukula. Kwa hiyo pia ni moja ya sehemu ambayo tutaanzisha maabara mdogo hapa ambayo itakuwa na vifaa vyote ili ambavyo vitatumika kuharakisha ukaguzi wa mazao ya biashara. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru idara zote za serikali ambazo ziko hapa na zinashirikiana vizuri sana na mamlaka yetu ya afya ya mimea na viuatilifu, na kwa kweli ushirikiano ni mkubwa na mafanikio ya TPHPA pia yanatokana na ushirikiano mkubwa ambao tunawapa maafisa wa hapa, lakini pia na maafisa wa halmashauri ya wilaya ya Misenyi, kuanzia kufanya ukaguzi hapa, lakini pia na madukani huko mitaani pamoja na mashamba ya wakulima ili kudhibiti visumbufu, kuhakikisha kwamba visumbufu vya mimea, tunapozungumzia visumbufu ni magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao yasiingie na kuleta uharibifu kwenye mazao yetu, ili kuendelea kuwe na kilimo chenye tija, sababu tija ndiyo kila kitu. Ukiwa na kilimo chenye tija ndiyo tunaongelea masoko. Sababu unapozungumzia masoko unazungumzia volumes, lakini pia tija ndio unaongelea usalama wa chakula, lakini na malighafi ya viwanda.
Na lengo letu la kufika hapa ni kuhakikisha kwamba tunakuja kujionea utendaji kazi wa taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Kilimo, lakini vile vile na utendaji wa serikali katika ngazi za huku chini. Kwa sababu najua taasisi zetu kama TPHPA haziwezi kufanya kazi peke yake bila ushirikiano na taasisi nyingine. Kwa hiyo ndo kazi kubwa ambayo imenileta, ndio maana bado tuna ziara ndefu ya kutembelea mipaka. Na sababu kubwa ya kutembelea mipaka, moja ya jukumu kubwa tulilonalo sisi Wizara ya Kilimo ni kuangalia usalama wa chakula. Moja ya jukumu letu kubwa nchini, usalama wa chakula kwa maana ya food safety. Sasa usalama wa chakula tunauangalia katika maeneo tofauti, hasa kwenye ukaguzi kuanzia mbegu zinazoingia na kutoka, chakula kinachoingia na kutoka, ili kuhakikisha kwamba panakuwa na usalama na hatuharibu mbegu zetu za ndani ama kumuathiri mkulima. Ni pamoja na viuatilifu kwa maana madawa yale yanayoingia na kutoka yanawasaidia wakulima. Sasa njia ambazo zinatumika ni mipaka, na mipaka kama haina vifaa vya kutosha ama vifaa vya kisasa vilivyokamilika, maanake sisi ndio tunaonekana tunakuwa na jukumu la kukwamisha wakulima wetu hapa nchini. Kwa hiyo mkiacha taarifa tunazoletewa wizarani, jukumu letu la pili ni kufika huku na kujionea hali halisi. Sasa nimesikiliza hapa kwenye taarifa ambayo ilikuwa inasomwa na meneja wa kanda hapa, ambayo imeandaliwa na nyinyi wenyewe. Moja ya changamoto iliyopo hapa ni maabara, manake maabara hakuna. Na nimemsikia hapa mkurugenzi anasema tutajenga, tutafanya nini. Sisi hapa tunataka nini? Maabara. Na bahati nzuri mmespecify kwamba mnahitaji kupatiwa container ambalo litatengwa sehemu mbili. Sasa hayo ni maombi yenu. Mkurugenzi anasema mpo kwenye mpango. Sasa kuwepo kwenye mpango ni jambo moja, kukamilika ni jambo. Unaweza kuwa kwenye mpango mwaka huu, mwakani ukawepo kwenye mpango, mwaka kesho kutwa ukawepo kwenye mpango.
Kwa hiyo Profesa, ninakuelekeza kwamba kama tulivyoelekeza Rusumo, na hapa ifanyike hivyo hivyo. The good thing ya container ni kwamba hata kama hapa una mpango wa ujenzi, siku ukianza kujenga ukakamilika, lile container unaweza ukalihamisha kutoka hapa ukalipeleka kwenye vituo vingine ambavyo sio vikubwa, si ndio jamani? Kwa hiyo haya nataka yatumike katika vile vituo 10 bora vya kwanza vinavyofanya vizuri na ambavyo vinatuletea mapato, vipewe katika awamu ya kwanza. Bora ukapeleka container zote. Haya ni maelekezo yangu, ni maelekezo ya waziri, kwa sababu hatuwezi kuendelea chumba kimoja taasisi tatu mbanane humo. Hatujui mambo mangapi yamepita ambayo sio salama kwa nchi yetu. Hatujui kwa sababu mimi sikuwepo, wala Profesa Ndunguru kuwepo, wala meneja wa kanda kuwepo. Hatujui mnafanyeje kazi kwa mazoea. Maanake kama mmebanana pale, wakija watu wa mtu ambaye anahitajika kuhudumiwa haraka haraka au wengi kwa wakati mmoja, maanake jibu jepesi ni kwamba mnaweza mkarahisisha kazi na mkamaliza tu kimazoea tu, kwamba unajua sisi wa Afrika tuna ile tabia ya kuaminiana tu, ninakuamini basi, yani it's over. Sasa wakati unamwamini, anasema pale ukienda tu wanakuamini tu, ukimaliza wanaondoka, lakini athari yake inakuwa kubwa kwa taifa letu. Kwa hiyo hilo niliona ni vizuri tukalifanyia kazi. Jambo la mwisho ni kushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuongeza vigingi hususan katika utoroshaji wa mazao, na niwaambie tu msisite kuendelea kuweka kufuata sheria kwenye kusimamia hili. Msipofuata sheria, maana yake tunaowaumiza walio wengi ni watu ambao sisi wenyewe tunawaongoza, Watanzania walio wengi. Kwa hiyo nchi za wenzetu wanasimamia sheria na hakuna uzembe kama ambavyo huko katika maeneo yetu. Kwa hiyo ukiwa na taarifa juu ya vigingi katika maeneo hayo, toa taarifa, serikali ichukue hatua. Umenielewa? Lakini watu wanaoweza kutusaidia zaidi ni wale wa serikali za mtaa, wale kule chini ndio wanaona. Kwa hiyo msijikute huku kwamba nyie mpo juu sana kuliko wale chini. Wale wa chini ndio wana taarifa zaidi kuliko sisi, si ndio jamani? Kwa hiyo mshirikiane nao na wale watatusaidia katika kuhakikisha kwamba wanaongeza udhibiti na kuzuia mianya ambayo inapelekea utoroshaji mkubwa wa mazao. Hapa nilikuwa najaribu kuangalia, maanake mkoa huu unaongoza kwa kahawa. Nilikuwa nataka nione kahawa, maanake moja ya malalamiko makubwa ya wabunge wanasema kahawa yetu nyingi inatoka hapa inakwenda wapi? Inakwenda Uganda. Lakini ukiangalia kwenye takwimu hapa sijaona, maanake kahawa hiyo asilimia kubwa inafanyeje? Inatoroshwa. Si ndio maana yake? Ndio.
Yani kweli ndio.
Ambao mimi kwa nafasi yenu nawapongeza sana, mmefanya kazi nzuri. Kwa hiyo ni yani hichi ninachokisema, nyinyi mmeweza katika ngazi ya halmashauri. Taasisi yangu hapa takwimu zake unaona hazipo kwa sababu hao wako juu, hawako huko chini. Kumbe huo utoroshaji at the end of the day lazima hao watu wanani wa certify. Kama hawaja certify, hata kama mmewatwanga fine mmepitisha, that was illegal, lakini it's okay, imeshapita. Sasa hatutaki makosa kama hayo yaendelee kujirudia, si ndio mkurugenzi ninachokisema? Kwa hiyo ninaomba kama nilivyoelekeza kule Rusumo na hapa Mtukula naelekeza hivyo hivyo, wapatiwe kontena wakati huo mpango unaendelea na ili litekelezeke. Na haya nayo yasema mimi nikitoka, atakaye kuja kuyathibitisha hapa ni Mheshimiwa Waziri, kwa sababu haya ni maelekezo yake, na ndio maana unaona napita kwenye vituo vyote nchini kujiridhisha na kujionea kazi ambayo inafanyika. Baada ya maneno hayo machache, basi nitaomba tupite hapo.